Tumbatu ni kisiwa kidogo kinachopatikana katika kisiwa cha Unguja. Kimefanikiwa kupata bahati ya kuelimishwa pamoja na kupewa huduma ya malezi mbadala ili kuimarisha malezi ya watoto na hata watoto walio katika hatari ya kupoteza malezi bora. Mradi wa malezi mbadala unatekelezwa katika nchi tatu: Kenya, Rwanda na Tanzania. Kwa upande wa Zanzibar, SOS kwa kushirikiana na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA wamekiteua kisiwa cha Tumbatu kutoa huduma kamili ya mradi huo. Waandishi wa habari walijawa na shauku kubwa ya kutamani kushuhudia yaliyopo kisiwani hapo, hatimaye kufunga safari hadi kuelekea kisiwani humo. Akifahamisha mafanikio aliyoyapata katika mradi huo, Bi Hadia kutoka shehia ya Tumbatu Uvivini, ambaye anamlea mtoto aliyefiliwa na mama yake mzazi, anaeleza.
Namlea mtoto Asha Hamisi Haji, yaani mama yake alifariki ikiwa na mwaka mmoja na miezi kama 4. Asha, yani kwa bahati mara yeye alienda darasa la 9, ana umri wa miaka 13. Mtoto nilipomlea tokea ananyonya mpaka sasa hivi nashukuru alhamdulillah, tunaenda vizuri. Nasikia watu wanaandikisha watoto, kwa bahati na mimi nikaenda kwa sheha nikaandikisha. Sasa hivi naona najiendeleza, hatua inataka kufanikiwa vizuri kwa kubwa zaidi. Kwa mtoto Asha nitajitahidi kwa uwezo wa Allah insha Allah. Pamoja mradi ulinipatia fedha, nimenunua cherehani ya sinja na cherehani ya kawaida. Kwa sasa hivi najiendeleza na mradi wa kudarizi mashuka.
Naye mwanakamati mfuatiliaji wa malezi mbadala shehia ya Uvivini Usi Juma Juma amethibitisha kuwa mradi huo umeleta mafanikio mbalimbali bila ya tatizo lolote, kwani umepelekea hata watoto kisiwani hapo kuwa na tabia ya usikivu.
Katika malezi mbadala sisi kama wanakamati ilitubidi tushushwe katika kila kaya ambayo kila mtu aliyopangiwa. Yani mithili hadha tulipangiwa kila mtu mwanakamati ana nyumba tatu, familia tatu ambazo hizo zinamhitaji kila siku kuzipitia angalau wiki kwa mara moja, kunapitia kunauliza nini kilichoendelea hapa, mtoto amekosa nini, hakuhudhuria skuli siku ngapi na kwa nini. Hii ilibidi lazima tu zielewe hali hizo.
Sasa kama mwanakamati wa malezi mbadala, naomba tuambie changamoto kuu ambazo zinawakabili ama munazikuta katika swala zima la malezi mbadala.
Kwa katika familia zangu ni changamoto za kawaida, kwa vile ni watu kidogo sio kwa watu wazima wale naongoza. Kwa hivyo naweza nikapita akaniambia leo kuna tatizo hili hili, kwa hivyo tukasaidiana. Yawezekana hata kama yule mlengwa yawezekana hakwenda skuli, kwa maana hiyo lazima nimuulize kwa nini hukwenda skuli.
Naye mratibu wa malezi mbadala kutoka kijiji cha watoto SOS Zanzibar, Binyezuma Simai Isa amefahamisha kuwa kwa kila mzazi ana wajibu wa kumlea mtoto malezi yaliyo bora na kuzingatia mahitaji mbalimbali yanayostahiki kwa mtoto huyo.
Lengo la mradi sio kwamba kubakia milele. Lengo la mradi ufanye kazi, uelimishe, uwache zile athari za mradi ziendelee. Kwa hiyo mradi huu umekuja kuelimisha malezi, umekuja kuhamasisha malezi mbadala, kwamba watoto wanapoondokewa, watoto wanapokosa walezi, tusimame imara kuwalea. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mradi huu ubakie siku zote uwepo Tumbatu, lakini itakuwa ni vizuri zaidi kama mradi ukiondoka, tukiona kwamba watu wa Tumbatu wanaendelea kuwalea watoto vizuri.
Kwa upande wake, Sheha wa shehia ya Tumbatu Gumani Usi Khamis Nyange amesema kuwa linapotokea tatizo la udhalilishaji katika kijiji chao, kunatokea suala la kuoneana muhali kwa kuzivunja kesi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ameshauri jamii hiyo kuwa na umoja wa kutoa ushahidi kamili wa kesi zinazotokea ili kuondokana na tatizo hilo.
Tatizo linalojitokeza jamii ya Zanzibar nzima tunashindwa lile suala likafika kwenye vyombo vya sheria kwenda kulitolea ushahidi. Masheha wanapopata ripoti hiyo hawana dhamana ya kutoa suluhu wala kushitaki. Moja kwa moja wanapeleka kwenye vyombo vinavyohusika vya udhalilishaji. Inapofika kule, anapoitwa mtu aliyeona aje atoe ushahidi, huwahendi. Hili tatizo linasumbua kwa Zanzibar nzima ikiwemo na Tumbatu. Jengine linapotokezea hasa hapa upande wa Tumbatu, wanatoka watu wanaambizana, sote famili moja, tusijenda fungana. Wanakwenda wakafuta kesi, na haya yanatokea, ndio matatizo yanayotukumba. Kumbe inatakiwa tutapofanya hivyo tunachechea udhalilishaji.
Mradi wa malezi mbadala umeanza mwaka 2017 na unatarajiwa kumaliza mwezi Disemba 31, 2019.